Wa mkoa wa Iringa. Na leo hii katika barabara zetu ambazo tunafanya operation mbalimbali tumekutana na kisa hiki ambacho gari namba T 269 AFZ aina ya Town S ambayo ni sawa na aina hizi ambazo tunaziita Hiace imepakia watoto wapatao 33 kinyume cha utaratibu na kinyume cha uwezo wa gari. Watoto hao ambao wanatoka katika shule tatu za Umsalama, Gangilonga pamoja na Mapinduzi. Watoto hao kwanza tumewaelimisha elimu ya usalama barabarani na pamoja na kuwakumbusha haki zao za msingi wakiwa kama Watanzania na taifa la leo. Maana tukisema taifa la kesho hatuijui kesho. Hili ndio taifa la leo. Hawa ni watoto wenye ndoto zao. Lakini nimesikitika kama mkuu wa usalama barabarani kuona kwamba tunao wazazi ambao pia hawajui wajibu wao na kuzijua haki za watoto wao. Wanajua tu kuwapeleka watoto shule na kuwapokea bila kujua watoto wanasafiri na usafiri gani. Kwa hiyo niwatake wazazi wote wanaonitazama kwamba Tanzania bila ajali inawezekana. Wazazi watimize wajibu wao na wahakikishe watoto wao wanapanda usafiri bora na si bora usafiri. Sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hawa watoto kwa ujumla wamepakiwa ndivyo sivyo, huu tunaita ni ukatili. Kwa hiyo hata hao wazazi wa hao watoto tunachukua majina yao, tutafute siku ya kufanya jitihada za hao wazazi kuchukuliwa hatua na vile vile kuelimishwa zaidi kuzijua haki za msingi za watoto. Lakini pamoja na hili, dereva tunamchukulia hatua za kisheria kwa kitendo hiki cha kuwajaza watoto 33 katika gari yenye uwezo kubeba abiria wapatao 8 mpaka 10, lakini amebeba watoto ambao ndio abiria 33 kwenye gari, na gari yenyewe si gari ya shule, ni gari ambayo vioo vyake pia ni tinted kiasi kwamba mtoto akifanyiwa ukatili ndani ya chombo kile hawezi kujisaidia au kupata msaada kwa mtu yeyote, hata kama akipiga kelele hawezi kusikika. Lakini pia gari hii bado tunaendelea kuifanyia ukaguzi wa kina. Ni gari bovu, halina utaratibu wa kuonekana kwamba ni gari la shule. Ni gari ambalo halina rangi ya njano, halina hata taratibu za kusema kwamba ina kibali kinachoionyesha hii gari kwamba inatumika kama gari ya shule. Kwa hiyo ni rai yangu kwa mkoa wetu wa Iringa kwamba endapo kuna watu wazazi ambao bado hawajui wajibu wao, waanze kujua wajibu wao kuanzia sasa.